AngelNyigu, mambo shwari?
Poa, shwari.
Sawa, ni miongoni mwa watu ambao wamekuja katika event hii ya Hadija Mwanamboka, inaitwa Watoto Wetu. Sikuwahi kujua kama una karibu na Hadija Mwanamboka.
Ukaribu upo kidogo yani. Yeah.
Nataka nijue anasherehekea miaka 25 kwenye kazi yake. Wewe kama mwanamke umemwangalia muda mrefu, unazungumziaje?
Kikubwa mimi ni kwamba nilichokiona kwamba anasherehekea miaka hiyo katika industry na watoto ni kitu kizuri, kwa sababu anakuwa wana inspire watoto. Wanakuwa unajua wanakuwa na wenyewe wana motisha na wana enjoy pamoja, especially amewagusa watu ambao ni muhimu sana, watoto yatima. Hicho mimi nimefurahi na nipo hapo kwa ajili ya kufurahi na watoto.
Sawa. Miongoni mwa dansa maarufu, unapenda kazi yako, naamini pia una malengo ya kufika mbali. Tutegemee pengine labda wewe baada ya muda kadhaa utasherehekea kwa namna gani tukio kama hili?
Kwa kweli nitasherehekea nikifika pale sehemu ambayo naona okay, sasa nahitaji kusherehekea, nitasherehekea of course, nitasherehekea kwa ukubwa zaidi pia. Yeah.
Ni baada ya miaka 5, 10, 15, maana kuna wengine wanapanga baada ya miaka 5 wanafanya anniversary, wengine miaka 10, wengine 15, wengine 20. Kwako imekaaje? Umelifikiriaje hilo?
Mimi kwangu labda nitasherehekea pale nitakapoona at least nimetimiza hata nusu ya ndoto zangu. Sasa naona bado sijatimiza ndoto zangu. So inaweza ikawa mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano. Chochote kile kinawezekana. Yeah.
Sawa. Unapenda sana kazi yako na kufuatilia sana, hongera sana kwa hilo.
Asante.
Sanaa ya kucheza kwa watoto wa kike Tanzania unaitazamaje?
Naitazama kama ninavyoiona, ni kitu ambacho kilikuwa hakiaminiki, wazazi walikuwa wanaona kama ni uhuni, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuwashawishi baadhi ya wazazi. Naona sasa hivi napokea hata comments nyingi kwamba okay, wazazi wanawaruhusu watoto wao kufanya dancing na kuona kama ni career. So mimi naweza nikaiongelea, tunakuwa tunabadilika, tulipotoka sio hapa tulipo.
Ilikuwa ngumu pengine kwa familia mwanzoni kukuamini?
Ya familia yangu mimi haikuwa ngumu sana kuamini. Nimewaaminisha kwamba ninachokifanya ni kizuri, kina faida kwangu na kwao pia. So wananisupport familia yangu.
Nikupongeze pia kwa sababu ulianza kuwa na unacheza, una post YouTube ukiwa na wafuasi wachache sana huko YouTube, lakini sasa hivi naona uko na watu wengi zaidi ya 100,000. Kwako hii ina maana gani?
Kwangu ina maana kwamba mimi ni mfano, watu wengine inabidi waige, maybe hata kama sio kwangu mimi, lakini kwamba kila kitu kinawezekana. Nilianza nikiwa na watu wachache, lakini nao naweza kusema naingiza pesa kupitia YouTube, naingiza pesa kupitia kazi yangu, watu na share ujuzi kwa watu wengine. So kwangu mimi tu, mimi ni mfano, watu waendelee kufanya kazi nzuri.
Una wanafunzi wengi sana. Darasa likoje sasa hivi? Uko na wanafunzi wangapi?
Unajua wanafunzi wanabadilika. Wengine wanakuja for fun, wengine wanakuja kujaribu, sometimes wengine wanakuja hebu tukamwone Angel anafanya nini. Japo wanakuja kwa ajili ya kujifunza. So na wanafunzi wengi tofauti tofauti. Naweza nikasema more than watu niliowafundisha 400, 500 wanaweza wakafika, lakini wana change every day. Sio kila anayekuja leo atakuja tena. Kuna wengine wanakuja, ila wapo ambao ni wa kila siku. So siwezi kusema maximum ni 400, 500 mpaka sasa.
Tumekuona kwenye video za wasanii wengi sana. Kwa wanafunzi wako ambao unawafundisha, kuna ambao pengine wamepata bahati ya kupata kazi kwenye kazi za wasanii?
Kwenye kazi za wasanii wapo, lakini mara nyingi inakuwa ni kazi za wasanii zinazopita mikononi mwangu. Let's say kuna dance challenge inabidi ni host, so huwa nachukua wanafunzi ambao naona wanafaa and then tunafanya kazi. Yeah.
Leo umecheza na watoto, nimependa sana, lakini pia nimekuona una darasa la watoto. Hii ikoje?
Okay, darasa la watoto actually nimefanya kwa mara ya kwanza. Kidogo na changamoto ya sehemu kwa sababu watoto wengi wanakuwa, unajua wanapatikana siku ya weekend, na weekend ndio siku ambayo naipata kufundisha. Kwa hiyo siwezi kubase na watoto tu, kwa sababu mimi lengo langu ni watu wanielewe nafanya nini, na watoto kwa mwanzo hawawezi kuwaelewesha watu kwamba hichi ni kitu fulani fulani naifanya. So nafanya klasi ya watoto, lakini still bado haijakuwa that strong hivyo.
Okay.
Yeah.
Juzi juzi nimekuona kwenye video ya msanii Louis. Ya, nataka nijue ilikuwaje kupata mchongo pale na vitu kama hivyo.
Okay. Before mimi Louis sikumjua, so mimi nilijuana na manager wake. So tulikuwa tuna conversation ya msanii wao mwingine kutoka nchi nyingine, tulifanya kazi pamoja. So Wakadecide waje kutafuta msanii Tanzania and then akatokea Louis, na kwa kuwa na mimi nipo Tanzania wakaona bora afanye kazi na mimi pia. Yeah.
Kumpata Angel kwenye kazi yako, vigezo vikoje kwa msanii?
Kunipata?
Yeah, kukupata wewe.
Kwanza inabidi ajue hii ni biashara. Unajua wasanii wengi wana tofauti, watakuja kwako kukwambia naomba unisupport. Inabidi wajue hii ni biashara. The way unavyo invest katika kazi yako, hata mimi nimeinvest. So kikubwa kwanza wajue kwamba hii ni biashara. So unapokuja kwangu mimi tutaongea biashara. Hatutokuwa tunaongea urafiki tena. So hicho ni muhimu cha kukijua. Lakini kama sio kwamba sitaki kusaidia watu, nikiona mtu ana potential na tunaweza tukasaidiana kwa moja, tunaweza tukasaidiana yani. So kikubwa ndo hicho. Unakuja kibiashara and then tunafanya business, yeah.
Hongera pia umekula mchongo Techno. Umeupataje mchongo?
The same ni, nadhani ni agents ambayo ilikuwa najuana na Jaymondi, walipomwomba contact zangu yeye ndo alinilinkisha hapo. Kwa hiyo nimepata kazi kupitia agents. Yeah, nikawa hivyo.
Umesema Jaymondi yule mchizi siku hizi anacheza sana.
Yes, of course. Yeye ni dancer tokea muda, lakini naona yeye ni multi. Ana vipaji vingi vingi. So alivyoona kama kuna dance classes zikawa zinamvutia ile vibe, akaona bora na yeye join pia. Yeah.
Na kuna wakati nilimuona Angel Mercato kwenye darasa lako, bado yupo?
Anakuja time to time, so sana naona sasa hivi ameamua kufocus sana kwenye music. Yeah.
So far nini kinafuata kwa Angel ukiacha kucheza, mashabiki pengine wategemee nini?
Mashabiki wategemee vitu vingi saizi. Angel anakuwa more, yani atakuwa na vitu vingi, vitu vingi zaidi. Nikisema vitu vingi inamaanisha kwenye entertainment, hautomuona Angel ambaye anacheza Instagram na kufundisha watu. So expect vitu vingine tofauti kama performance, and tunachohitaji tu ni fursa ziwe nyingi. So yeah.
Cha mwisho nilisahau, cha mwisho. Juzi kati kuna mshikaji alikuja ofisini kwetu akaongea na Sky. Jamaa akatoa hisia zake kwamba anakupenda, anakuelewa, amekuimbia paka nyimbo. Nafikiri uliona hiyo.
Yeah. Niliona of course.
Take yako ni ipi katika hili?
Take yangu yeye ni mfanyabiashara and that ilikuwa ni njia yake ya kufanya mziki wake. Kwa sababu unajua mtu anapokuambia, anapoenda mpaka public kuambia amekuapproach, I mean anakuapproach public, halafu hajawahi kukufuata hata DM moja ukasema hey, naomba hata namba yako. Unaipicture vipi hiyo kitu? So mimi nikaona na and then alipokuja kuni approach alikuwa anaendelea kuongelea about kazi yake, yani sasa okay, can I have you in my video? Nikasema na unless tuongee biashara.
Kumbe alikuja.
Of course alinitafuta after, baada ya kufanya interview akaona reviews naona za watu wakawa wanamshauri yani aniweke mimi kwenye video yake. Yeah.
So ikoje kibiashara kama akitaka uwepo?
Biashara ni makubaliano tu. Na mimi naangalia pia what ni potential kwangu mimi. Is it, yani ni kinaniongezea ama kinanipunguzia. So yeah.
Bila shaka wanakuja wengi sana DM wakikuhitaji pengine kukuoa na vitu kama hivyo.
Of course wanakuja wengi, hata kwenye comment wengine wapo.
Pressure hii unaipokeaje?
Ni kawaida, unajua mimi ni mwanamke, ni mwanamke ambaye naonekana. So kitu kama hicho kwangu ni kawaida na kipicture hivyo kawaida and then maisha yanaendelea.
Nataka nijue kama yupo una mahusiano, si ndio?
Complicated. Yes.
Anavyoziona hizo kwake yeye vipi?
Unavyoziona, nimekwambia mahusiano yangu complicated, lakini future husband inabidi tu aelewe kwamba mimi nafanya kazi.
Sawa, asante kwa time yako.
Asante na wewe.